Mimi naitwa Sophia Mgaza, ni mkuu wa chaneli ya sinema zetu, lakini niko hapa kuwakilisha kampuni kama official media sponsor wa hili tamasha.
Mhm. Aha. Aha. Sawa sawa.
Kwa tamasha hili of course ni la muhimu sana, ni la muhimu sana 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 kwa maendeleo ya nchi.
Mhm.
Nikizungumza nchi naongelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mchango wa matamasha kama haya ni mkubwa sana, inakuza na kuibua vipaji.
Sawa sawa.
Kuna watu wanaita filamu hapa kwa mara ya kwanza, zinatazamwa, wanapata recognitions, zinawapa ari na moyo wa kuzidi kufanya zaidi. Lakini wakati zinaonyeshwa, kuna waandaaji wakubwa wanakuja hapa, kuna directors wakubwa hapa wanakuja, wanaona vipaji vipya. Kwa hiyo wanapokwenda kutengeneza kazi zao, hawa wanakuwa kwenye nafasi ya kupata kazi zaidi. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo haya matamasha yamekuwa na umuhimu sana. Lakini inakuza soko letu la filamu. Filamu hizi zinatazamwa kimataifa. Sawa? Zikiletwa, zikija hapa, kwa mfano tamasha hili kuna nchi zaidi ya 100 wameshiriki hapa. Hapa wameshiriki manguli kwa manguli wa filamu, waandaaji wakubwa, madirectors wakubwa, lakini na wale wanaotoa sponsorship kwa waandaaji. Kwa wakija hapa wanatazama filamu gani zina potential. Sawa, kwa zile potential wanawekeza soko, lakini wanazikaribisha katika matamasha mengine makubwa. Matamasha mengine makubwa tuzo zinakwenda na pesa taslimu na zawadi kubwa. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani tamasha hili la Zifu linachangia kwa asilimia kubwa sana soko la filamu zetu za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ukiachilia hayo, unajua matamasha kama haya ya filamu yanakutanisha watu kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Tuna wenzetu ambao tumezoea Watanzania, sisi tumezoea wengi hatuvuki mipaka kimataifa. Tunafanya kazi zetu zinaishia katika mipaka ya kitaifa tu. Lakini hapo unakutana na waandaaji wa kimataifa. Wanabadilishana uwezo, wanabadilishana ujuzi. Sisi tunajifunza kutoka kwao wamefanikiwa vipi, lakini wao wanajifunza changamoto zetu na wanatusaidia namna ya kuzikabili na kuzitatua changamoto zetu. Lakini kubwa kuliko, tunaeneza utamaduni. Nchi isiyokuwa na utamaduni wanasema ni kama nchi mfu. Sasa wakija hapa tunaona tamaduni mbalimbali zikiwakilisha nchi zao. Mathalan wakija hapa Tanzania wataona tamaduni mbalimbali. Wataona tamaduni za hapa visiwani Zanzibar, wataona tamaduni za bara katika mikoa tofauti tofauti, kwa sababu kazi zilizoletwa katika ushindani wa haya matamasha ni jumuishi wa tamaduni mbalimbali zinazowakilisha taifa letu la Tanzania, lakini zinazowakilisha mataifa mengine. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo tamasha kama hili kwa kweli ni muhimu sana sana kwa maendeleo ya tasnia nchini, lakini pia ni muhimu kwa kukuza utalii. Utalii wa nchi yetu unategemea sana pia haya matamasha. Leo hii tukizungumza kwamba tuna mataifa zaidi ya 100, haya mataifa hayaja mtu mmoja mmoja. Wamekuja watu wawili, watatu, wengine hadi wanne. Wakija hapa wanalipa. Sawa? Wanagharamika, lakini wanatulipa kwa dola. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo wanakuza uchumi wetu, lakini pia na sisi kama taifa tunapata akiba ya pesa za kigeni. Kwa hiyo inatupunguzia pia manunuzi ya pesa za kigeni. Kwa hiyo tunapopata watalii zaidi, tunaongeza pato la taifa, lakini tunaongeza pesa zetu za kigeni, tunakuwa salama zaidi. Kwa hiyo natamani sana wadau wengi sana wajitokeze kudhamini matamasha kama haya, kwa sababu yana umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia kwa maendeleo ya tasnia ya filamu kwa ujumla wake, kwa sababu ukizungumza filamu unazungumza maisha.